Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mteto mkutano kwa zote mteto kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wambea wadaku wameamua kukumbushia siku ya jana kuwa ni TBT, siku ambayo tunakumbuka matukio ya nyuma, mambo ya nyuma ambayo yashakupita kitambo kwelikweli. Sasa na hapa umekuja na video ambayo ikimuonyesha Hamisa Mobetto na kipindi kile ambapo alienda Dubai akakutana na Rick Ross. Na watu wanakuja kusema kwamba Hamisa kiukweli ni mtu ambaye anatuwakilisha kimataifa. Hapa amechukua video mbili, yani video ya Hamisa Mobetto akiwa na Rick Ross, lakini pia video ya Hamisa Mobetto akiwa na huyu Kevin ambaye pia ni mtu wa Togo lakini anaishi zake kule China. Wasu kwamba Hamisa pia ana nyota yake. Wanamsifia kwamba ni Hamisa ni mwanamke ambaye ana nyota, lakini pia ni anajitahidi sana, anapambana kwelikweli kuonekana yupo na mastaa tofauti tofauti wakubwa. Japokuwa Kevin sio star vile, yani hajulikani anafanya shughuli gani za kumfanya kuwa superstar, lakini ni mtu wa nje, si mtu wa ndani. Ndoto zake Hamisa Mobetto labda alikaa akafikiria, unajua ukidate na wanaume wa Tanzania kiukweli ni pasua kichwa. Walio wengi labda amehisi hivyo kwamba jamani, wanaume wa Tanzania nimeshakuwa nao wengi, lakini ukiangalia walio wengi wote tabia zao ni zile zile, hakuna cha tofauti. Diamond ni yule yule, lakini pia hata Alikiba ni yule yule, ni Mtanzania. Kwa hiyo akabidi akafikiria, mimi nikipata mwanaume wa nje itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kadeti na kina Fred Vunjabei, lakini mwisho wa siku ameambulia maumivu tu, akaona kwamba ni bora kubadilisha wanaume na nchi, tuangalie raza. Sasa zimekuja kuposti hizo video, mtu angalie na tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Wanakuambia kwamba Hamisa kikweli anawakilisha vizuri Tanzania.
You don't need no other body.
Sing that for me.
Baby, baby. You don't need no other body.
Sing that for me.
Baby, baby. You don't need no other body.
Sing that for me.
Baby, baby.
Kabla kuangalia wasi kwamba dada alijua na mpaka sasa anatuwakilisha, alijua na mpaka sasa anatuwakilisha Tanzania yetu kwa namna tofauti tofauti. Huyu dada ni hatari kweli kweli. Alikilozea japokuwa Hamisa anakanusha na anakataa kwamba hakuwahi kutembea na huyu mwamba ambaye ni Rick Ross, lakini kuna zile clips zingine ambazo zinaonyesha walikuwa mpaka wana kiss, ni vitu ambavyo pia wanafanyana na Kevin. Sasa kama walifikia hatua wakaanza kukiss, manake kweli bana, sisi tuamini alizagamliwa. Ile one night stand ambayo watu wanasemaga ilifanyika, lakini hata kama yeye anakanusha, lakini kwa vile vitu ambavyo alimuonyesha Rick Ross, basi tunasemaje, dada alituhakikisha vizuri kweli kweli, na tunaendelea kujivunia uwepo wako. Wasawa jamani, dada ni mdangaji kwa hiyo kutokea Tanzania, anadanga hadi sio poa, yani anadanga anadanga tena. Wasa kama da, ila Hamisa hakika alijua kukitembeza kwelikweli. Alitembeza kwa wanaume tofauti tofauti, mara yupo Nigeria na kina Korede Bello, lakini pia akaenda zake kuonekana, akaonekana pia yuko na P Square, mara Rick Ross na wanaume tofauti tofauti huko nje, ila kwa kweli alijua kupuyanga. Kwamba Hamisa inaonekana alishaga wakatia tamaa wanaume wa Kitanzania kwa sababu wengi ni cheaters, wengi ni waongo, wanadanganya, wengi ni wasaliti wakubwa. Kwa hiyo ikabidi achague kutafuta wanaume wa nje ambao at least wao hawana maskendo. Wote wanakuwa na skendo, ndio maana hata pia Kevin wamekuja watu kumtafuta TBT yake alipokuwa na Ravi wakaposti. Kila mmoja wanakuwa na habari zake za nyuma za kwamba mimi nilikuwa na mtu fulani, lakini sasa mtu anapoamua kuchukua wanaume wa nje sometimes ni kuepusha wale wanawake ambao wako Tanzania. Kwa mfano Hamisa aanze kudate na mtu ambaye ni Mtanzania, labda ni star au ni mtu fulani hivi, akajulikana kwamba ndio mpenzi wake na Hamisa, wanawake wanakuwa na wivu sana, wanaanza kumtafuta yule mwanaume na wataanza kumjaza maneno wengine, lakini pia wengine watakuwa wanamtongoza yule mwanaume, na mwanaume siku zote Ukitongozwa na mwanamke alafu kaangalia kule yule mwanamke ni mzuri ambaye anakutongoza, unasema kwamba huyu mwanamke atakuwa kweli ananipenda, kama kaamua kunifuata, mwisho wa siku unaamua kumwacha yule mwanamke wako wa kwanza, unaenda kwa yule mwanamke mwingine. Kwa hiyo Hamisa labda akaona kwamba wanaume wa Tanzania wengi wao wanakuwa na usaliti wa aina hiyo, kwa hiyo ikabidi ajikatae. Unasema kwamba jamani, Hamisa, Mungu amsaidie tu kwenye hili penzi alilonalo kwa sasa aweze kudumu, maana amepuyanga, ameteseka, amezunguka kila sehemu kutafuta mwanaume wa aina yake, hatimaye kampata Kevin. Sasa Kevin naye pia akija kumwacha, basi dada yetu ataishi kwa shida sana. Mungu amsaidie tu Kevin asije akamwacha huyu bidada. Sasa kama jamani, nasemaje? Nasema kwamba huyu dada alijua kutuwakilisha kweli. Halafu anamsifia eti ni mpambanaji wakati ni mdangaji. Kwamba wanamsifia ni mpambanaji Hamisa Mobetto wakati ni mdangaji, yani anadanga, alafu mtu anakuja kumsifia, oh, mara nini, anajua kupambana, anajua kujitengeneza, anajua kujibrand. Kujibrand vipi wakati anajichafua jina lake? Wasema Likiloze alimtumia alafu baadaye akamblock na ule ubalozi wa Belea ukawa umeishia hapo. Na kiukweli dada alijua kujipendekeza kwa mastaa wakubwa. Ni mwanamke pia ambaye kabahatika kukutana na mastaa wakubwa kama kina Likiloze, kina Paul wa P Square, kina Koldebelo na wengine kadha wa kadha. Lakini pia hapa Bongo Bongo amezaa na watu ambao ni top. Tukimzungumzia Majizo ni tajiri kabisa huyu. Kwa hiyo kama ni kujitafuta, Hamisa amejua kujitafuta kitambo sana. Kipindi hicho naambiwa Majizo ni DJ, Hamisa ndo alikuwa na anajipendekeza pale, anajiweka pale. Diamond pia unaona. Kwa Hamisa kikweli kama ni fursa anajua kuzitafuta kweli kweli, anajua kuzitafuta. Kwamba Likiloze alimtumia akafa akamwacha, akaona huyu mwanamke wa aina gani sasa, ikabidi apige chini. Lakini sasa ndo hivyo, acha maisha yaendelee, tuone wapi tutafikia. Maisha ndo haya haya. Sasa kama mimi nampenda sana Hamisa, anajielewa, halafu anafanya vitu vyake kimya kimya. Wenye chuki najua wataongea sana, wenye chuki wataongea, lakini ukweli ni kwamba Hamisa amepambana kwelikweli kufika hapo alipo. God is good. Endelea kuenjoy, acha wenye kuongea waongee. Nasema jamani, Hamisa mimi hata kama ukimcheka vipi, huyu ni mwanamke ambaye anajielewa, anapambana kwelikweli kuhakikisha anapata chochote. Wanaume hawaeleweki siku hizi, hata kama umezaa na wanaume wa namna gani, kama hawezi kukuhudumia unafanyaje? Kwa mfano, inabidi upambane mwenyewe kuhakikisha unapata kitu chochote kutoka kwenye harakati zako. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi na kumsahau kusubscribe kwa ajili kabisa unapata zote msisi tutapita nazo kila wakati kusema baadaye endapo Jah akibless kwa mara nyingine tena. See you once we see me again.